Ehe, JUSTIN BIEBER ameleta balaa yeye pamoja na WIZKID, bila kumsahau Tems. Ngoma yao ya EssenceRemix imeleta balaa mpaka hapa Afrika ya Mashariki. Mashabiki wameanza kuachana wasanii wao wanaowapenda na kuhisi pengine hao wasanii ndo wangeufikisha mbali muziki wetu au kiwanda cha muziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki, ila matokeo yake ndo hayo tena. Kwanza kabisa kabla sijaongea chochote, hebu nisaidieni kuwastua wale watu ambao mnahisi hawana taarifa kwa Middlesimba Mr. MIDDLE yuko behind the MIC right now na anaunguruma on air. Wastue waambie Middlesimba yuko on air right now, na pia wasipitwe na hiki ambacho nakwenda ukizungumza au tunakwenda ukizungumza this time. Siku ya jana nadhani nilikujuza baada ya WIZKID kutujuza kwamba anakwenda kuachia remix ya ngoma ya Essence ambayo kwenye ile version ya kwanza yuko na Tems, lakini hii nyingine akadai kwamba JUSTIN BIEBER, msanii huyu wa muziki kutokea huko nchini Canada, basi ataingizwa ndani. Na kweli leo hii kama alivyotuahidi siku ya jana ameachia ngoma yake hiyo ambayo yuko na JUSTIN BIEBER. Yaani kila nikiwaza, jamani, unajua mimi naupenda sana muziki wetu au kiwanda cha muziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki. Wanatamani sana kuona siku moja basi msanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki ashinde tuzo kubwa za BET, za Grammy na nyingine kubwa ambazo watu wengi mnazifahamu, na wimbo wake upenye kama ilivyopenye hii Essence ya kwake WIZKID. Marafiki wengi sana kutokea Nigeria, kutokea South Africa, kutokea wengine Marekani, huko wapi, tukijaribu kubadilishana mawazo kuhusiana na muziki wetu wa hapa Afrika Mashariki, kidogo naona nakosa point za kujitetea na kutetea muziki wetu wa hapa Afrika Mashariki. Right now unaona wa Nigeria wanatamba, sisi tunaye WIZKID anafanya vizuri na ngoma yake ya Essence ambayo BIEBER baada ya kuona ngoma hiyo inafanya vizuri akataka kuingia kwenye remix na imetoka remix ya ngoma hiyo ya Essence. So mtu unajaribu kujitetea lakini unakosa point sometimes. Nilikuwa nasubiria nione album au wasanii wetu wakiachia album zao basi zifanye vizuri kimataifa zaidi, alafu pengine tunaweza tukapeleka msanii hata mmoja kama sio wawili au watatu kwenye tuzo kubwa kama za Grammy baada ya kukosa BET. Lakini naona kama shilingi inataka kupinduka hivi, ila tusubirie tuone miamba ya East Africa hapa ikiachia album zao hali itakuwaje. Ila kitendo cha wasanii wetu kutoka East Africa tunawategemea kuachia ngoma nyingi za mapiano, naona mashabiki wengi hawajakipenda, hasa hasa baada ya WIZKID kuachia ngoma yake, anaizungumzia remix ya ngoma ya Essence akiwa na JUSTIN BIEBER, msanii mkubwa kabisa wa muziki duniani anatokea huko nchini Canada. So baada ya WIZKID kuachia ngoma yake hiyo, naona ni kama imewafanya mashabiki wengi kuhisi wasanii wetu kutoka East Africa kuachia mapiano nyingi hakutausaidia muziki wetu hapa Afrika Mashariki. Wao wanahisi pengine ndo zinapendwa au zitafanya vizuri au zitawapeleka mbali zaidi, lakini hali haiko hivyo. Nisiwadanganye, muziki wa mapiano una sehemu zake. Tuongee tu uhalisia. Unajua wasanii wengi wanafanya muziki wa mapiano ili wakienda let's say club huko, wakienda Kidimbwi, wakienda Elements, wakienda Small Planet, wakienda wapi, basi ngoma zao zipigwe na zitikise kweli kweli. Baada ya watu kuwa wamekunywa wamelewa, basi wanasikiliza ngoma hizo na zina vibe kweli kweli ukienda sehemu kama hizo. Lakini mimi nawashauri, naomba niwashauri, sio vibaya kuachia ngoma za mapiano, lakini isiwe too much. Wazungu wana msemo wao mmoja, wanasema kwamba too much of anything is harmful. Ukizidisha sana kila kitu, ukizidisha sana basi inakuwa ni kosa. Inabidi warudi na wafanye muziki ambao utaufanya muziki wetu hapa Afrika Mashariki ufike kule ambako nadhani unatakiwa kufika. Essence jamani ya kwake WIZKID sio mapiano, ni muziki ambao unapendwa duniani kote. That's why mimi siku ile baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuachia kionjo cha ngoma yake ile, nadhani itakuwa inaitwa My Life akiwa na Vanny Boy RAYVANNY, nilikuja hapa kwa wale watu ambao wananifuatilia vizuri, nadhani watakuwa wamegundua kitu. Nilikuja hapa nikawaambia kwamba hii ngoma inaweza kufanya vizuri zaidi more than ile ya mapiano nyingine aliyoitease ambayo alikuwa na RJ the DJ. Sio kufanya vizuri hapa East Africa. Mimi natamanigi sana kuona ngoma ya msanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki ikifanya vizuri kimataifa zaidi, ikipenya huko Marekani isumbue, wapi isumbue, na sisi pia siku moja tupate msanii ambaye atajaza O2 Arena kwa muda wa dakika 10, sio dakika 12 kama alivyofanya WIZKID au chini ya dakika 15. Natamani sana nasi pia tufikie hatua hiyo, lakini kila nikijaribu kuhisi pengine msanii wetu na msanii ambaye anaonyesha matumaini kidogo ni Diamond. Jaribu kuhisi pengine Diamond anaweza kumfikia au kumpita WIZKID, Davido, Burna Boy na wasanii wengine kutoka huko nchini Nigeria ambao wanakuja kwa kasi. Naona wa Nigeria wanazidi kupiga hatua. Da. Unajua Nigeria kitu ambacho kinawabeba zaidi ni kwa sababu wao wana wasanii wengi sana. Kama unavyoona mwaka jana Burna Boy amefanya vizuri sana. Kuna mwaka Davido anafanya vizuri sana. Mwaka huu naona WIZKID anafanya vizuri sana, more than Burna Boy, more than Davido. So wao kila mwaka wana msanii ambaye anafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Sisi wasanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki, tukiwategemea pengine, unaona Diamond ndo anakuaga mwakilishi wetu mkubwa sana huko kimataifa. Kuna wasanii tunawategemea pengine basi waongeze bidii na juhudi zaidi kuufikisha muziki wetu mbali. Naona wao, kuna wengine naona wanakomaa na ushindani na Diamond, kitu ambacho sidhani kama kinausaidia muziki wetu hapa Afrika Mashariki. Mfano Harmonize ametangaza kuachia ngoma mbili za mapiano ndani ya siku moja, hatujui atachia lini, kitu ambacho sidhani kama kitaupeleka muziki wetu mbali. Marekani hawezi akasikiliza mapiano akaenjoy, ni kujidanganya. So tufanye muziki ambao utaupeleka kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika Mashariki mbali zaidi na zaidi na zaidi, sio kufanya muziki wa mashindano ili kumfanya shabiki enjoy. Diamond pia sidhani kama kuna ulazima kutoa ngoma nyingi za mapiano. It's better akaachia ngoma nyingi zifanye vizuri huko. ALIKIBA yeye ni msanii ambaye amekomalia Bongo Flava yetu. Anaamini kabisa Bongo Flava itapendwa, na tusubirie tuone hali itakuwaje. Anaweza kufanya ngoma mbili tatu zisipendwe huko nje za Bongo Flava yetu hii original, akagusa nyingine ikapeta. So ALIKIBA malengo yake ni mazuri kabisa, cause amestay kwenye muziki wetu na lengo lake ni kuona Bongo Flava, muziki wetu wa Bongo Flava basi tunafika mbali zaidi. Diamond yeye anafanya muziki wa aina tofauti tofauti. Anafanya rumba, anafanya sukusi, anafanya Afrobeats yenyewe, anafanya Afro Congo na ngoma nyingine ambazo unazifahamu. So Diamond naye pia anafanya kazi nzuri, HARMONIZE pia anafanya kazi nzuri, RAYVANNY pia ameachia ngoma ya mapiano akiwa na Whozu, anafanya vizuri pia. Lakini mimi ni washauri wasanii wetu waachane na ngoma hizi za mapiano. Ukishafanya moja, stua moja, ukienda Kidimbwi, ukienda Elements, ukienda sijui wapi inapigwa ngoma yako basi fresh. Sio sasa unataka kufanya ngoma 20 za mapiano, kitu ambacho hakitakusaidia wala kusaidia muziki wetu hapa Afrika Mashariki. Naomba nikusomee baadhi ya maoni ya mashabiki baada ya kuona JUSTIN BIEBER pamoja na WIZKID wameachia EssenceRemix au WIZKID kuachia ngoma hiyo akiwa amemshirikisha msanii wa muziki mkubwa kabisa duniani kutokea huko nchini Canada, namzungumzia JUSTIN BIEBER. Kila mtu amekuwa na maoni yake, ila nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki wengi, naona wamewashambulia kweli kweli wasanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki ambao wameamua kufanya muziki wa mapiano na kuamini pengine unaweza kuwafikisha mahali. Mfano, naomba nisome comment ya jamaa mmoja, huyu ni shabiki anaitwa P-Boy Msafi, alisema kwamba wakati WIZKID leo anatoa remix ya ngoma yake aliyomshirikisha JUSTIN BIEBER, wasanii wetu taratibu wanaingia kwenye mfumo wa ajabu, yani kutoka kutafuta masoko ya dunia wameingia rasmi kuimba mapiano, kutafuta ngoma ya nani itabamba huko Kidimbwi, sijui Elements na klabu zingine weekend. Ile kauli ya Bongo Flava to the world sijui iliishia wapi, maana naona saizi ni ya mapiano to the world, inasikitisha sana. Huyu anaitwa Abi One the Best anasema kwamba imagine BIEBER anamshukuru WIZKID kwa kumpa nafasi ya kuwepo kwenye remix ya ngoma ya Essence ambayo mwanzo alifanya WIZKID na Tems. Bahati mbaya tunatamani sana wasanii wetu kufikia level hizo, ila ndio mmoja akitaka kuchomoza kuna watu wanatamani arudi chini. Nigeria wanatuzidi kuwa mengi ukiacha uwezo wa msanii mmoja mmoja. Huyu ameongea point pia. Kila mtu ameongea lake. Nikisoma maoni ya watu wote hapa nadhani tutakesha, lakini mimi point yangu ni moja tu kwamba wasanii hawa ambao wanakuja, hawa ambao wanafanya vizuri na ambao kidogo wana mashabiki right now, it's better wa focus kufanya muziki wao na waache kufanya muziki wa kiushindani. Unashindana na Diamond, unashindana na Alikiba, unashindana sijui na nani, kitu ambacho sio sawa. Wafocus kwenye kufanya muziki wao, na imani kabisa tutapata wawakilishi wengi zaidi kimataifa kuliko kutegemea mwakilishi mmoja au wawili. Sitaki kuongea sana, it's your time now. Naomba niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.